Wakati mimi nateleza ulimi kidogo kwa kutumia maji angalau nipunge hewa, namkaribisha Sunday Shomari na habari za spoti. Karibu kaka Sande.
Asante sana Kenneth Bwire. Basi moja kwa moja kutoka hapa katika ulimwengu wa michezo ni kwamba hii leo tunaanza na fainali ya kombe la Libertadores ambao ni la heshima kubwa katika soka ya Amerika ya Kusini. Hii inaandaliwa na shirikisho la soka la Amerika Kusini au CONMEBOL. Tayari washabiki wa soka wa timu hasimu za Argentina, Boca Juniors na River Plate, tayari wamekusha wasili katika jiji la Madrid, Spain kwa fainali hizo. Wanasema kiasi cha mashabiki wanaokadiriwa kufikia 10,000 kutoka timu zote mbili wanatarajiwa kusafiri kutoka Argentina kuelekea katika mji mkuu wa Hispania, Madrid, kwa mtanange huo utakaofanyika wakati wa kipindi hiki cha sikukuu katika mji mkuu wa Spain. Na mchezo huo unafanyika huko Hispania baada ya kuhamishwa kutokana na vurugu zilizotokea hapo awali katika uwanja wa Boca Juniors uitao Bombonera, ambapo wachezaji kadhaa walijeruhiwa. Na katika mchezo wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya bao 2-2 hapo Novemba 11. Lakini mpaka sasa mchezo huu umekushaahirishwa mara mbili. Kwa hiyo mchezo wa mwishoni mwa juma unatarajiwa kuwa mkubwa sana na ulio na hatari kubwa kuwahi kutokea katika historia ya soka ya Madrid, Spain. Hali itakuwaje tutajua huko. Haya basi, tukitoka huko tuelekea hadi huko nchini Uingereza ambapo ibada ya misa ya kumbukumbu imefanyika jana Alhamisi ya rubani wa helikopta iliyokuwa imembeba mmiliki wa kilabu cha Leicester aliyefariki dunia katika ajali ya kuanguka chombo hicho. Rubani huyo Eric Swafford pamoja na rafiki yake wa kike Izel Lechowicz waliweza kufanyiwa kumbukumbu na ibada hiyo ya kumbukumbu ilifanyika katika kanisa la Guildford Cathedral katika mji wa Guildford, Uingereza, ambapo ndugu zake, mama yake na dada wa Lechowicz waliweza kutoa hotuba za kuwakumbuka na kutoa wasifu wa maisha, wakimweleza kwamba rubani huyo alikuwa ni mtu mcheshi mwenye utani mwingi sana katika familia yao. Kwa upande wa rubani wa kike Lechowicz, naye pia alikumbukwa kama mchapakazi, aliweza kupata mafanikio makubwa katika fani ya urubani wa ndege akiwa ni mwanamke. Na itakumbukwa kwamba ajali hii ilipelekea majonzi makubwa ya kumpoteza mmiliki wa klabu cha Leicester pamoja na watu wengine wanne ambayo ilitokea nje ya uwanja wa King Power huko Leicester baada ya mechi ya ligi kuu ya Uingereza hapo Oktoba 27. Basi tukielekea katika ndondi, bondia wa Canada Adonis Stevenson bado yupo katika hali mbaya. Hii ni kufuatia kujeruhiwa kwenye ubongo, daktari wake ameeleza. Bondia huyu itakumbukwa, ambaye ni mzaliwa wa Haiti, alipigwa katika pambano la uzani wa juu mjini Quebec, Canada, Jumamosi iliyopita. Daktari wake anasema kwamba alifanyiwa upasuaji mara tu baada ya kulazwa hospitalini hapo. Stevenson ambaye ana umri wa miaka 41 aliangushwa katika raundi ya 11 pambano hilo na mpinzani wake Alexandra Gzidvik na kuvunja rekodi ya Stevenson ya kutoshindwa katika mapambano 17. Sasa basi, washabiki wengi wa ndondi wameonyesha kuguswa kwao na hali ya Stevenson na kuandika ujumbe wa kumtakia uponyaji wa haraka. Mpinzani wake Stevenson, Gvozdyk, aliweka ujumbe wa video katika ukurasa wake wa Twitter akimtakia pia aweze kupata uponaji wa haraka, na sisi pia tunamtakia hivyo. Na tukitoka huko basi kuelekea hadi Afrika ya Kusini, huko ni mchezo wa skateboarding ambapo kijana Jean Marc ajitayarisha kwa ushindi wa michuano ya Olympic ya mchezo huo inayotarajiwa kufanyika isiyozidi miaka miwili huko Tokyo, Japan mwaka wa 2020. Kijana huyu amekulia, wanasema, akicheza mchezo huu katika mitaa na vitongoji hata alipoishi huko Athlone mjini Cape Town. Kijana huyu ametia fora na kuwa mashuhuri baada ya kuvunja rekodi ya Guinness ya dunia ya kuzunguka na kuruka na kigari hicho cha magurudumu mara nyingi zaidi ndani ya dakika moja. Aliweza kuweka historia na kuwa Mwafrika Kusini wa kwanza kuweza kushinda medali ya kwanza ya dhahabu katika michuano ya kimataifa. Michuano hii inajulikana kama Faize. Aliweza kupata ushindi. Basi tukiangalia upande mwingine hapa Marekani, katika michuano ya mpira wa kikapu katika ligi ya NBA, Houston Rockets waliweza kupata pigo kali, hivyo walipigwa na Utah Jazz pointi zipatazo 118-91. Mambo hayakuwa mazuri. Celtics nao kule New York kwa New York Knicks walipata ushindi 128 kwa 100, wakati Trail Blazers waliweza kuwaza Phoenix Suns kwa pointi 108 kwa 86. Basi hayo ndio mambo yaliyojiri katika michuano mbalimbali ya hapa Marekani ya NBA.